This is BMTV online channel.
Asante sana ndugu Salim Biman, katibu wa idara ya uenezi ya chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukakutana leo tukiwa wazima kabisa na tukiwa na hali ya kuendelea na mapambano. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari ambao mnaendelea kutuunga mkono kwa kuripoti habari zetu na kutuwezesha kuzungumza na Watanzania licha ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili tasnia ya habari. Sasa kama ilivyotanguliwa kusemwa, nipo mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya kikao cha kamati kuu. Jana tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu wa 2020, kamati kuu ya chama chetu ilikutana hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Onomo ambayo iko Posta, na ilikutana kwa ajili ya kutafakari hali ya kisiasa inavyoendelea katika nchi yetu na kuangalia namna ya kwenda mbele, namna ya kukipeleka chama mbele, namna ya kukipeleka nchi mbele. Katika kikao hiko, kamati kuu ilifanya tafakuri ya kina kwa kurejea maoni ya wananchi na wanachama wetu katika hali ambayo tunayo hivi sasa. Na wengi mnafahamu kwamba tumetoka katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 ya mwezi Oktoba, uchaguzi ambao ulitawaliwa na uchafuzi mkubwa sana. Ni uchaguzi ambao umepoteza sifa zote za kuitwa uchaguzi huru, wa haki na wenye kuaminika, kwa maana ya free, fair and credible election. Ni uchaguzi ambao laiti kama ungekuwa huru na wa haki, chama chetu cha ACT Wazalendo kingepata matokeo makubwa sana. Ni uchaguzi ambao kwa yeyote yule mwenye jicho la kisiasa ni wazi kabisa ACT Wazalendo ingeshinda Zanzibar, ACT Wazalendo ingepata wabunge wengi sana, ACT Wazalendo ingepata wawakilishi wengi sana. Vivyo hivyo kwa madiwani, kwa sababu chama hiki kilijiandaa vizuri kuweza kushika dola na kupata uwakilishi mkubwa katika vyombo vya uwakilishi. Lakini matokeo ambayo yametangazwa na NEC kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ZEC kwa maana ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kwamba chama hiki kimepata jumla ya wabunge 4 na wawakilishi 4 kabla marehemu Abubakari, mwakilishi wetu aliyetangazwa kushinda katika jimbo la Pandani, hajafariki. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ambayo tumeyapata. Ni matokeo madogo, ni matokeo ambayo hatujastahili. Sasa kamati kuu ilitafakari hali yote hii na kutazama hatua za kuchukua. Na hapa nitawasomea sasa azimio lenyewe kwa ajili ya unyeti wake, nitalisoma kama lilivyoandaliwa. Katika mjadala wa kina uliojikita katika maoni yaliyotolewa na wanachama, kamati kuu imezingatia kwamba: mosi, historia ya kisiasa ya Zanzibar kwa kila uchaguzi tangu uhuru na hata baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi imekuwa ikigubikwa na hali iliyojaa majeraha, uhasama mkubwa wa kisiasa, wengine wengi kujeruhiwa, kudhalilishwa kijinsia na mali za watu kuharibiwa. Hali hii imejirudia tena katika uchaguzi wa mwaka 2020. Hiyo ndiyo hali ya uchaguzi kwa sehemu kubwa Zanzibar. Wakati wa ukoloni, hali ya baada ya uhuru, baada ya vyama vingi kuanzishwa, hali ya kisiasa Zanzibar, isipokuwa kwenye chaguzi chache ambazo tutakuja kuzifafanua baadaye, imekuwa ikitawaliwa na mazingira haya, na kamati kuu imetazama hali hii kwa kina kabisa.
Pili, wakati pekee ambao Zanzibar imefanya uchaguzi wa kistaarabu na wananchi kusalimika na maafa pamoja na madhira yanayotokana na uchaguzi katika historia ya uchaguzi wa Zanzibar ni kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 ambapo Zanzibar ilikuwa imeingia katika maridhiano ya Novemba 5, 2009 kabla ya uchaguzi huo. Pia katika uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni uchaguzi bora kuliko chaguzi zote kabla ya kufutwa kwake. Hii ina maana kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2015 kama matokeo yalivyokuwa yangetangazwa kabla uchaguzi ule haujafutwa kinyume na katiba, uchaguzi ule ungebaki katika rekodi ya kuwa uchaguzi bora kabisa. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa kwa moyo safi itakuwa ni kwa maslahi ya Zanzibar, Wazanzibari na taifa kwa ujumla katika kuhakikisha kuwa vitendo vya uvunjifu wa haki za kibinadamu na uvurugaji wa uchaguzi vinadhibitiwa kama ilivyokuwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2010. Kamati Kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili. Ilikuwa ni kuchagua ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kuziridhisha nafsi zao. Maana yake unaweza ukawa umekasirishwa kweli kweli, umeteswa kweli kweli, kwa hiyo unachukua mkondo wa kuridhisha nafsi yako kutokana na madhira yaliyokukuta. Viongozi ni lazima wawe visionary. Viongozi ni lazima wawe na maono na wafanye maamuzi ya kulitanzua, kuliondosha taifa katika mtanziko. Hiyo ndiyo sifa ya uongozi, na kamati kuu ya ACT Wazalendo imeuvaa uongozi. Asante sana.
This is BMTV online channel.